Mbona kama umenyeshewa hivi? Uko sawa?
Ah.
Kabisa.
Ndio.
Pelzy Nevermind ni rafiki yako? Ali Bangba, acha kuangalia meneja. Kwani Pelzy si mwanao?
Mwanangu.
Si mwanao Pelzy? Mmefanya naye ngoma, si ndio?
Ndio.
Of course, Likoni Talents wamekuwa wanafanya vizuri sana right now bwana, wako na ngoma yao ambao wamerelease way back na mwanangu Pelzy Nevermind. Likoni Talents bwana ni vijana ambao wanafanya kazi kubwa sana Mombasa 001 na wamekuwa kwenye industry kwa muda wa miaka kadhaa. Wako na ngoma na Steve Simple Boy ndo manake na mastaa kibao ambao washafanya nao kazi, au sio? Echo 254 inakuwa ni kibabe sana, kaka mkubwa kama meneja yake hapa. Uko fiti?
Niko fiti bro.
Likoni Talents.
Eh bwana, Likoni Talent.
Mimi naona kwamba umekuja nao kama timu nzima ya Likoni Talents. Kwa nini leo kaka mkubwa hapo umeamua kuwakusanya hawa kama timu kuja nao hapa ndani ya Swahili Pot?
Okay, hawa wanakuja huwa hao ile wasanii ni msanii hawa madansa hao. So wakuja tukushoke sote.
Noma sana. Kwenye Matatu Awards labda leo mmepigiwa kwamba mnakuja kuperform kabisa ama labda nyinyi mmejileta tu kama alivyojileta Dizo Rhova hapa?
Ah, sisi tumepigiwa tuje tuperform.
Sure.
Tumeambiwa tuje tuperform na tumkuja.
Noma sana. Noma sana. Huyu ni kati ya wale wasanii wa kutokea Likoni Talents. Kaka, dogo wangu, uko fiti?
Uko fiti.
Mambo vipi?
Poa poa.
Wanakuita nani?
Nje kama vile Ali Bang Bang.
Ali Ali Bangba.
Bang Bang.
Huyu mwanangu ana buzz noma sana. Kama unajua kwamba unataka kujua kwamba ana buzz noma, kasikize ngoma yake na Echo 254. Kasikize ngoma yake na Steve Simple Boy. Kasikize ngoma yake na Pelzy Nevermind, mzee wa level 2. Au si Ali Bangba? Mambo vipi?
Poa.
Uko fiti?
Mm.
Mbona kama umenyeshewa hivi? Uko sawa?
Ah.
Kabisa.
Ndio.
Pelzy Nevermind ni rafiki yako? Ali Bangba, acha kuangalia meneja. Kwani Pelzy si mwanao?
Mwanangu.
Si mwanao Pelzy? Mmefanya naye ngoma, si ndio?
Ndio.
Noma sana brother man, uko fiti?
Fresh kabisa.
Labda wewe ni among of the team ya Likoni Talents. Wanakuita nani right now ndani ya Dizo Rhova TV ile ambayo kutazama kwa mara ya kwanza?
Idi Voice.
Idi Voice.
Ndio.
Mwanangu hapa Ali Bangba nimemuuliza kama Pelzy ni mshikaji wa aina gani wakati wanafanya naye kazi, ameshindwa kunijibu. Mjibie mwanangu Ali Bangba, Pelzy ni mshikaji wa aina gani wakati mnapokuwa mnaandaa zile kazi hadi mkaingia studio session, mkashuti, mkafanya audio production na mkashuti kwa pamoja na video na mkasambaza katika mitandao ya kijamii. Ni mshikaji wa aina gani Pelzy?
PZ ni mshikaji ambaye yani ukifanya naye kazi anazingatia ni kwenye ile kazi, kama kufanya challenge anazingatia na ngoma inatoka kali uhakika. Ndio.
No, noma sana. Mimi nyinyi ni vijana wadogo lakini mmekuwa mkifanya kazi kubwa sana eh, mmepata zile collaboration kubwa kubwa, vitu kama hivyo, collaboration labda kama na Steve Simple Boy, Echo 254, one of the best artists from Coast, one of the best artists from Mombasa. Hivi zile connection nani anazipigisha? Mimi nataka uniambie tu hapa ninongoneze, nani anazipigisha zile connection?
Management.
Management.
Ndio.
Noma sana. Na kwa nini waga hamtembei nyinyi wawili tu, mnatembeaga na timu ya madancers? Kwa nini madancers?
Likoni Talent Crew
Likoni Talent Crew.
ina madansa na wasanii.
Au sio?
Ndio.
Noma sana. Ali Bangba.
Mm.
Ni msanii gani ambao unamkubali Mombasa hapa sasa hii?
Pezi.
Pelzy.
Ndio.
Never mind.
Ah.
Ali Bangba. Wakati ilikuwa una shoot video la Pelzy, ni kitu gani ambacho kinakuja kwenye akili yako mkishoot ile video ile? Ni kitu gani ambacho unakikumbuka ukiwa na Pelzy pale location?
Nakubali nipa vibe.
Au sio? Noma sana. Ali Bangba bana anapewa vibe na mwanangu Pelzy Nevermind. Ali Bangba. So far uko grade ngapi mwanangu ama uko form ngapi? Niambie hapa. Shule vipi unasoma?
Ndio.
Unasoma shule?
Mm.
Grade ngapi?
4.
Grade 4. Kule shule wanasemaje wakati wanapokuona kwenye TV mwanangu, unapiga mistari, unapiga buzz kule shule wanao wanakwambiaje kule ukiwa nao class? Wanao wanakwambiaje washikaji zako? Si una wanao kule shule?
Ah.
Si una wanao?
Mm.
Ama una crew kule shule?
Na.
Wanakwambiaje sasa wanapokuona wewe ni msanii umepiga macheni hivyo, umekula mapamba kama hivyo, afu wanakuona kwenye TV, waga wanakwambia nini?
Anakubali.
Wanakubali.
Mm.
Walimu wanajua wewe msanii?
Mm.
Wanakwambia nini walimu sasa?
Wani support.
Wanakusupport. Wanakuchapaga shule walimu? Ama labda wanakuona ni star Ali Bangba huyu bwana, tunamchapa vipi star?
Au sio? Noma sana Likoni Talents. Meneja, mimi nataka labda uniambie so far ngoma yao na PELZY imekuwa ni ngoma moja noma sana, ka produce mwanangu Lamborghini Vibe Nana Kubwa Studio, si ndio? Noma sana. Labda ile collaboration so far kuna ngoma gani ambazo to expect kwa Likoni Talents?
Kuna ngoma ambayo tuachilia kesho video jita nataka. Haya, so I hope mashabiki wataipokea na waipe support kama alivyopatia ile iko ya PELZY.
Noma sana. Labda kwenye hiyo ngoma sasa ni audio peke yake au labda tuna release video na audio kwa pamoja kabisa?
Tu release video na audio pamoja.
Noma sana. Mimi najua Likoni Talents bwana, kwenye video production unakuwaga ni wasanii ambao wanapeana video quality kali sana. So far labda project yao ya mwisho mlimshirikisha PELZY?
Hii ya nataka.
No, hiyo project walifanya na Likoni Talents. Mlimshirikisha PELZY ama PELZY aliwashirikisha?
Tulimshirikisha yeye.
Mlimkatia shilingi ngapi pale PELZY ama ilikuwa kama familia tu?
Na familia, tusijua yuko na uwezo wa watoto pia. Vijana kuna uwezo, mtu akiona hivi pia yeye apenda pia kufanya kitu kizuri. Hakuna mtu ambaye apenda kufanya kitu kizuri.
Sure.
So familia tu PELZY.
Nakubali sana. Labda zile sahihi kwa sababu Likoni Talents wamekuwa na collaboration nyingi sana. Lakini so far shamba bwana hakuja kuwa na yule mtiti wa Likoni Talents, tuone kwamba wanazunguka collaboration na wasanii wote wa shamba, labda kuna kama msanii MK64, kuna Makamanda, kuna Mtaliban Halisi na wengi ambao wanafanya vizuri right now. Labda kuna hizo strategies za Likoni Talents kupiga ngoma na baadhi ya wasanii wote wa kutokea shamba.
Yeah, ndio collab ziko, collab zingine ziko bado. Unajua sasa process yetu watu wa sisi au single single tutapiga collab. Single mbili collab moja. So sasa hii collab ziko bado. Tuko na collab Makamanda, tuko na collab na uwe Mtalibani pia naye tuko kwa process. So collab ziko, kazi zipo, ni watarajie kazi tu kwa vijana.
Kwa hivyo ni mwendo wa kazi juu ya kazi.
Kwa kazi juu ya kazi.
Noma sana huu wanangu Likoni Talents. Kama unavyoona hapo mwanangu, wako na meneja yao, wako na dancers na imekuwa ni kibabe sana. Wame trip, inakuwa ni kibabe sana. Na right now bwana tuko ndani ya Swahili Pot Hub. Na leo hapa ni kwenye second edition ya Matatu Awards. Tunasemaga ni goddammit. Hiyo ni kama slogan yetu, au sio? Na inakuwa ni kibabe zaidi. So far mwanangu Ali Bangba, tukiondoka hapa labda wakitaka kukufollow kama Ali Bangba kwenye mitandao ya kijamii, wanakupata vipi pale kukufollow mwanangu kaka mdogo?
Likoni Talents.
Likoni Talents kwenye mitandao yote ya kijamii, si ndio?
Ndio.
Noma sana. Nipige story na hao na dada, mambo?
Poa.
Uko poa? Unaitwa nani?
Sau.
Saumu, nani amekupigia simu leo kwa ajili ya kuja hapa Swahili Pot Hub? Nani amekwambia twende Swahili Pot leo?
Bangba.
Bangba. Unamkubali Bangba?
Yeah.
Noma sana. Dada, mambo?
Poa.
Uko fiti? Unaitwa nani?
Atu.
Fatuma. Wewe ni dancer? Mkali sana. Dansa gani ambao unamkubali sasa? Mbali na hawa kuna kina Angel Nyigu wale wa kule mbele mbele kule.
Ah, usijui.
Huyu anajijua mwenyewe. Nakupenda sana. Mambo?
Poa.
Uko fiti?
Eh.
Jina nani?
Sheila.
Sheila. Nani alikwambia leo bwana tunaenda Swahili Pot Hub?
Meneja wangu.
Meneja yako? Nani?
Bangba.
Noma sana. Oya, my G, Barida.
Fuli.
Uko fiti?
Fuli.
Wanakuita nani?
J.
J. Oya, dansa eh.
Ah, no.
Oya, dansa wa international kule unamkubali nani bro?
Ama na Chino nini?
Achino wanama. Mzee Yobo.
Ah, wote nyama.
Noma sana. Oh, mwanangu huyu amejificha, njoo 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 njoo. Huyu amejificha, oh, uko fiti?
Fresh.
Wanakuita nani?
Ibra.
Ibra. Wasema wewe ni dansa kabisa. Utakisaliti hichi chama cha Likoni Talent mwanangu, kwa sababu kuna madansa, kuna kama mtu kama MK amekwambia wa Ibra njoo mwanangu, mimi nataka wachana Likoni Talent wala njoo dance na mimi, uko tayari?
Ah, hii familia siwezi.
Unasema huwezi wasaliti wanao kabisa.
Na.
Ningekupa milioni 1 hapo wasaliti akina Likoni Talent fiti.
Sifanyi hiyo kabisa.
Kwa hivyo huwezi saliti wanao kwa ajili ya pesa. Noma sana. Huyu hapa ni one of the best dancers kutokea Likoni Talents. Mwanangu bwana hawezi kuwasaliti wanaye kwa sababu ya pesa. So anaamini kwamba Likoni Talents ni washikaji ambao wako na nguvu, ni washikaji ambao wana energy, ni washikaji ambao wako na talents, inakuwa ni kibabe zaidi. Mimi shukrani sana Likoni Talents. Mimi ni waache mwende mkapumzike kwa ajili ya kupiga show ya kibabe zaidi. Kwa hivyo tuonane wakati mwingine, Ali Bangba na mwanangu hapo nyuma, inakuwa ni kibabe zaidi. Until next time guys, mimi nawapenda sana.